KUNA XAVI Hernandez mmoja duniani. Bado nawaza akili na uwezo wa kufikiri wa Xavi Hernandez, upekee wake ambao umeanza katika jina lake, kwa sababu ni nadra sana kukutana na majina yanayoanzia na herufi X. Hapa ndipo upekee wake unapoanzia. Xavi ni unique na one of a kind. Achana na umbo lake dogo ambalo alikuwa nalo, achana na sura yake ya upole na macho angavu yaliyokuwa na maono ya mbali. Alikuwa na uwezo wa kutazama kila mahali katika uwanja, huku na kule, jicho la mwewe na akili ya tai, eagle mentality. Xavi ni zao halisi kutoka pale La Masia, shamba darasa la Barcelona. Xavi alijenga pepo yake pale Camp Nou, katika eneo la kiungo. Alipiga pasi kila eneo la uwanja, huku the Culers wakifurahia utulivu wa timu na mpira mzuri. Xavi alifanya tuone mpira uwe kitu rahisi sana. Zile hesabu zake za pasi aliyopiga kwa Lionel Messi na kufunga kwa kichwa mbele ya Ferdinand na Vidic dhidi ya Manchester United mwaka 2009 bado zinanifikirisha sana. Hebu kazitazame na wewe. Uwezo wake ni exceptional. Bado natafuta kwa wa kufanana naye, bado natafuta kibanda cha kumficha Xavi Hernandez. Passing skills, ball brain, timing na uongozi wake. Barcelona ile alikuwa ni injini, aliamua icheze vile anataka yeye kila wakati. Alikuwa na mchoro mzima wa mchezo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alitumia akili yake, alitumia mwili wake kumtafuta Messi, Pedro, David Villa, Iniesta na kadhalika. Xavi Hernandez alikuwa Scofield kwenye football. Hakuna midfielder wa kariba yake. Muda unakimbia sana. Xavi ameondoka na uwezo wake. Alikuwa gifted and blessed. Watu wa kariba yake wanatokea mara chache sana katika uso wa dunia. Bado tuna haha kumtafuta Scofield mwingine.